Mwalimu Magoma, asante sana.
Wajumbe.
Naomba usikivu. Ni kwamba ukiangalia kwenye matumizi yetu, maana nzima kwamba kwenye mchango wa kitaifa tulitoa 590,000. Bado tunadaiwa kwa zile shule kwamba asilimia ifikie 100 kwa mchango wa kitaifa. Tuna ada ya ushiriki wetu katika mkoa. Ukumbuke kwamba unajua protocol, office protocol izingatiwe. Mimi wanawaambia kila leo, unapoona kwamba mimi ni wa kawaida sana, ninapoongea utapata fursa ya kuongea.
Kumtaja shule X kwamba hajamalizia 10,000 itakuwa sio sawa, ila kwa idhini yenu mkiruhusu tunasoma. Mweka hazina, kwa ruhusa ya wanakundi, wanaomba kuzijua shule ambazo bado na ikiwezekana kiasi gani bado.
Shule ambazo hazijakamilisha mpaka sasa. Shule ya kwanza ni Mlimani ambao wao wametoa 30,000 tu. Kishapu shule ya msingi ambao na wenyewe wametoa shilingi 40,000. Shia wametoa 45,000. Mwangombolo 20,000. Buzinza 30,000. Ikonongo 40,000. Kumbula 40,000. Mihama 40,000. Nobola 30,000. Mwabusiga 20,000. Seke 50,000. Ngofila 40,000. Mwajiginya 40,000. Beledi 50,000. Jitegemee 50,000. Mwashinongela hajatoa kabisa. Asante.
Ndicho tulichoondoka nacho kwamba swala la maafa ni nje ya malengo ya TAPSHA. Hata hivyo swala la maafa lina wigo mpana sana, lakini viongozi waliotupa majibu yale kwamba ni nje ya malengo ya TAPSHA leo tena wamekuja na hoja hiyo ya swala la nini la maafa, tena imeongezeka na starehe. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwamba hebu tuliangalie vizuri, je, twende na maafa na starehe? Yawezekana viongozi wamekaa wakafikiria wakaona kwamba tuweke swala la maafa, japo awali walikataa kwamba ni nje ya malengo au namna gani?
Baada ya hapo, nadhani nyinyi mlikaa mkachakata, mkasema modality nzuri ni kuwa na wawakilishi tarafa, kata na kamati zile ndogo ndogo. Kwa hiyo sisi huwa tunajikwaa hizi kamati za maafa na starehe, mngesema kwamba tunatakiwa, kwa sababu kipindi kile tulipokaa kikao swala kubwa lilitokea na humu kwenye maafa na starehe na mambo mengine. Kwa hiyo tuko tayari, lakini tupunguze kama walivyosema wenzetu kuwa na watu kusudi watu tuwe nao wachache, hasa kitarafa. Asante.
Malengo sita tu ya chama hiki, lakini nilikuwa namuuliza hapa mwenyekiti kwamba hii katiba ni permanent au inakuwa adjusted muda wote? Akasema kwamba huwa inauishwa mara kwa mara. Mimi niwaombe, nimesikiliza hoja ni za msingi sana kwamba je, hizi kamati ambazo tunataka kuziunda zipo kwa mujibu wa katiba? Nimepekua kuanzia peji namba 1 mpaka mwisho, sijaona hizo kamati.
Ili kikao kijacho basi tuweze kwenda kwa utaratibu kama tulivyoweza kushauri, si ndivyo jamani? Mimi nafikiri litakaa vizuri na halitakuwa na ukakasi wa aina yoyote. Baada ya kusema hayo, naomba tuendelee wapendwa.
Niwaombe sana walimu wakuu, kama nilivyosema pale awali kwamba sifa kubwa ya mwanachama wa chombo hiki lazima uwe nani? Mwalimu mkuu. Kwa maana unapoingia kuwa mwalimu mkuu tayari una sifa zote za kuwa mwanachama wa chombo hiki. Jitahidi ndani ya siku 5. Itakuwa juma ngapi, mwenyekiti? Itakuwa tarehe 12.
Tujitahidi tukamilishe. Huko huko likizo. Ada haitolewi ukiwa kazini. Kwa hiyo kuna shule ambazo zimetajwa, niwaombe walimu wakuu tujitahidi. Alafu hiyo 60 kweli ni kubwa, lakini kwa mtu aliyejipanga kwamba unatoa mara moja alafu unaachana nayo. Kwa hiyo shule zote ambazo zimetajwa hapa mimi nitazichukua, nitazifuatilia. Na mimi nadhani tunafahamiana vizuri. Kwa sababu baadhi ya vitu lazima tutumie nguvu ili mambo yaende.
Ambao tayari miongozo ya uchaguzi imeanza kutengenezwa kitaifa. Tutakuja kueleweshana tuone namna gani tutaanzia ngazi ipi mpaka ngazi ya juu. Na ndiyo maana nimetangulia kusema kwamba mimi mwenyekiti, ilifikia hatua wanachama wenzangu mkasema, huyo si ni mratibu wa kina fulani, ni mwenyekiti wa kina fulani, kwa sababu ilikuja ni ghafla. Hata Mr. Mbwiru ilimchanganya. Akikaa kimya masaa mawili matatu anaambiwa tunaomba uongozi wa TAPSHA wilaya Kishapu. Hatimaye akaorganize waratibu wakaweza kusaidia kupatikana uongozi uliopo.
Inasema hivi, kila mwanachama ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Wakati wa uchaguzi uliopita haikuwa hivyo, haikuwa haki ya wanachama wote, ni wale wachache waliokuja, na wale wachache waliokuja mmoja mmoja, mazingira yalipopatikana, kila mtu anajua yale mazingira yalikuwa na utata gani, walikujaje. Lakini katiba yetu haielekezi kila kata kuja moja moja. Katiba inaelekeza wanachama wote katika eneo husika. Sasa tunaposema tuweke watu wachache, tunaziba wigo kwa baadhi ya wanachama. Lakini kama ni katiba inaelekeza tufanye hivyo, sina swali. Na kama kuna mwongozo unaelekeza tufanye hivyo, sina swali, nakubaliana.
Posho yako ilikuwa ni shilingi 50,000 mara siku mbili, ambayo ileta shilingi 100,000. Jumla ya matumizi tulikuwa na shilingi 936,000. Tulipotoa kwa milioni 6,400,000, zilibaki 5,464,000 tarehe 28. Sasa ukija kutoa ile michango ya taifa na ya mkoani, hapa mtueleza zilibaki shilingi ngapi? Sisi ni watu wa pembeni, lakini kumbukumbu angalau tumeweka. Kwa hiyo mhasibu, ujipange vizuri unapokuja kwa watu wazima, uwe na hesabu ambayo inasomeka. Asante sana.
Ikiwezekana tuchague leo hii hii mwenyekiti wa tarafa Negezi, Mondo, Kishapu. Hao ndio watakuwa makoordineta wa wenye viti wa kata, kwamba
Zingine ambazo hazijachangia zijulikane kiasi, hata tusipojua shule, lakini kiasi kadhaa hakikuchangiwa. Kwa nini? Kutokana na shule kadhaa. Zile shule kadhaa nyie ndio mtazijua na mtazifuatilia, lakini wajumbe wajue kiasi kadhaa hakijachangiwa kipo wapi nje. Hapa kwa mfano tukisomewa milioni 8, tukipigia kwa mwaka huu tunatakiwa tupate milioni 7 na kama 300,000 na kitu. Kwa hiyo salio tulioanza nalo mwaka jana it means labda kuna kamilioni tu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwekewe system vizuri, na mwaka jana hela iliyotumika ilikuwa ni ndogo kulinganisha na hela tuliyoingia nayo. Kwa hiyo viongozi mkakae vizuri, mpange mapato na matumizi na kiasi ambacho wanachama wamedeposit. Matumizi haijalishi hata kama mmetumia, haina mgogoro, lakini wanachama wanataka kujua kiasi ambacho kinapatikana kwa jumla ya wanachama wote na matumizi ndani ya mwaka husika. Kwa hiyo mkajipange, najua mjajipanga. Kwa hiyo mkajipange vizuri, mtaturudishia hata kwenye magrupu, haina shida.
mwana TAPSHA tumejipanga, ndio maana tarehe 18 mwezi mwingine tumekuja na mwarobaini wa kwamba wewe kiongozi, mgeni rasmi amezungumzia swala la nidhamu, hujatoa mchango mwaka jana, tusaidiane kwamba hapo nidhamu iko ikoje, tuelezane ukweli. Hatuwezi sisi kuja na pingu hapa, wewe hujatoa TAPSHA, tega mikono.
Ndiyo mojawapo ya miarobaini ambao viongozi wa TAPSHA tumekuja nayo, kwamba leo tupanue wigo wa uongozi, ikiwezekana wawepo wa kuzisemea fedha huko huko kwenye mashina.
Hilo nikiangalia na salio lililoko hapa naona kama kwamba jibu linapatikana kwamba kwa nini tusipewe hata 20,000 ya nauli hapa? Maana yake tukipata shilingi 20,000 kila mwanachama hapa katika 122 zitakuwa zimetumika shilingi 2,440,000, ambayo salio lake katika hiyo baki hapo itakuwa ni shilingi, itakuwa imebaki shilingi 4,564,000. Hapo mkimega na chakula ambacho tutakula bado kuna salio tutaamana mwaka ujao, lakini bado watu wafuatiliwe. Naomba ili mtusaidie, inawezekana kwamba yani kule zile fedha tunatoa kwenye posho ya madaraka, sio kule, kwa sababu kuna mvutano, na ndio maana watu wanauliza kwamba hizo hela tutazitoaje, tutaandikaje? Sasa kama hela inaleta utata namna ya kuiandika, kwa nini tusing'ang'ane, tufe na hii ambayo tunaichangia?
Na 2020 kuna watu ambao hawakulipa. Sasa ungekuja na conclusion kwamba tulifuatilia moja mbili hadi tukafika mwisho, lakini hawa watu wameonekana moja mbili tatu, kwa sababu mnapokuwa mnakaa siku nyingi, kuna wakuu wanabadilishwa, kwamba alikuwepo mwalimu mkuu huyu amekaa miezi 6 akahama, au miezi 7 au mwaka mzima, na nyinyi mmeweka madeni kule, na kikao halali kikikaa kikasema kabla ya kuanza mchango huu hao wote watakuwa wameshatoa. Sasa tunashangaa leo tulitegemea usemi kwamba baada maazimio yetu ya kikao yalikuwa 1 2 3, lakini hao watu wameonekana wasumbufu, tufanye nini? Asante.
Shule ambazo hazikutoa mwaka jana hazikumaliza madeni na mwaka huu hazikumaliza madeni. Nadhani wale ambao hawakumaliza mwaka huu madeni zimesomwa, lakini kuna wale ambao hawakumaliza mwaka jana ndio wanahitaji kujua ni shule ngapi.
Asante katibu na asante MC. Kwa swala la shule za mwaka jana ambazo hazikukamilisha na zingine hazikulipa kabisa, niwaombe turejee mkutano mkuu wa TAPSHA wa tarehe 18 mwezi wa pili. Shule zilisomwa, labda kama tunataka tuanze tena utaratibu mwingine. Na hapo vile vile tulisomeana mapato na matumizi. Unaona, shule tulizisoma, lakini niombe kwamba kwa muda wetu ambavyo unaenda, kwamba mweka hazina wetu niombe atalifanyia kazi na tumruhusu atuwekee kwenye grupu letu la WhatsApp hizo shule za mwaka jana, na hali kadhalika hizi shule zingine, ili zimeshasomwa zimejulikana. Lakini niwaombe, si kwamba kuna mtu ambaye hatatoa mchango. Mimi na imani mna wasiwasi kwamba kuna shule ambayo haitatoa mchango. Iwe mwaka juzi kama tulianza mchango, iwe mwaka jana, shule zote zitashiriki kushiriki kwenye kutoa mchango. Mimi niwaombe, swala la fedha huwa ni gumu, lakini niwaombe mweka hazina wetu azikumbushie tena shule za mwaka jana,